Nataka kusema kwamba Wakatoliki wamekataa Ruto na ni Wakatoliki milioni 7. Waanglican wamekataa Ruto, Wakorino wamekataa Ruto. Wagani wengine? Mungu amekataa Ruto, Shetani amekataa Ruto, kila mtu amekataa Ruto. Na sasa mimi nataka niseme kwamba Ruto amekataliwa na kila mtu, nchi imemkataa, malaika wa shetani wamemkataa, malaika wa Mungu wamemkataa. Na kilichokataliwa ulimwenguni, kilichokataliwa duniani, hata mbinguni kimekataliwa. Kilichokataliwa duniani, hata mbinguni kimekataliwa. Kwa hivyo Ruto amekataliwa duniani, hata mbinguni amekataliwa. Na jana nyinyi wote mliona saa 5 ya asubuhi Opiyo Wandayi anaambia Senate kwamba Khalwale aliuliza Opiyo Wandayi, Khalwale aliuliza Opiyo Wandayi, bado mtapatia Adani kazi after US kusema yeye ni mtu mhalifu? Khalwale akasema nini, Wandayi akasema bado tutampatia Wandayi nini, Adani ni mtu clean. Kufika saa 8 Ruto akacontradict nani? CS Opiyo Wandayi. Ruto akasema Opiyo Wandayi ni muongo. Leo Cherargei amesema Opiyo Wandayi must resign for misleading the president on Adani. Cherargei ni senator wa Nandi County. Amesema Opiyo Wandayi resign, alimislead president. Kwa hivyo mimi nataka niseme jambo moja tu kwamba uongozi wa Ruto umeporomoka na umeisha. Wale ambao bado wanakuamilia kwa Ruto ni kama kupe inakuamilia ngozi ya ng'ombe imechinjwa, ama ni kama inzi inafuata jeneza kwa kaburi. Ruto hata aende wapi? Hata Ruto afanye Rachel akuwa IEBC chairman na Nicky Ruto akuwe deputy IEBC chairman, na huyo mwingine anaitwa nani? Charlene akuwa IEBC secretary, na ule mwingine anaitwa nani? George huyu wa matatu huyu wa Manyanga huyu akuwa IEBC whatever, lazima ataenda nyumbani, lazima ataenda nyumbani. Ruto hakuna kitu itamuokoa, hakuna kitu itaokoa Ruto. Na pesa mkule, pesa ya Ruto mkule, msikatae. Ikija mfanye nini? Pesa kula, kwa sababu ni taxes ya kina nani? Yetu. Tukule pesa, tukule pesa. Na kitu ingine nataka kusema, vile vile waliabduct Besigye, opposition leader wa Uganda, wakamabduct kutoka hapa Nairobi wakampeleka Uganda. Saa hizi analala kwa maji detention kule Uganda. Tunataka pia wa abduct Adani hivyo. Adani ako hii Nairobi, Nairobi inanuka tu Adani. Adani amejificha hii Nairobi, akuwa abducted, apelekwe US ashtakiwe mara moja. Tunataka kuambia president, huyu Adani ni mtu mhalifu, US wamesema ni mtu mhalifu, na sisi tulikuwa tunasema hapa, tulisema Adani ni mbaya. Watu wengine hapa wakatuambia Adani ni mzuri, Adani ni mzuri. Hata Ruto amewacontradict hao. Tukasema Finance Bill 2024 ni mbaya. Kila kitu yenye tunasema ni mbaya hapa, Ruto atakuwa anakubaliana na sisi na atakuwa anaacha wafuasi wake kwa mataa. Lazima atakuwa anaacha wafuasi wake kwa mataa. Wafuasi wake ndio sisi tuko right, we are always right. Tulisema Finance Bill 2024 ni mbaya, Ruto akakubali ni mbaya. Tukasema Adani ni mbaya, Ruto amekubali ni mbaya. Kila kitu tunasema sasa hizi, ile kitu tunataka kuanza Ni kitu inaitwa nini? SHA. Hii upuzi inaitwa SHA, tunataka kuianzia mara moja na iende na NHIF ifanye nini? Irudi, kwa sababu watu wanafanya nini? Wanakufa. Mimi namalizia hapo, mengi nitaongea kesho kwa sababu wazungumzaji ni wengi.
Siwezi enda.